Shida yao ni moja katika vyote nilivyogundua, wanashindana na mtu ambaye yeye ashindane nao. Diamond kwa kauli yake na hiki ambacho tumeenda kukiona, yeye lengo lake anaangalia kimataifa zaidi. Yaani wao wamekaa wanamjadili mtu ambaye yeye hata wazo nao hawana. Hiyo ndio shida. Ndio maana mziki wetu unagoma kila sehemu. Msimpambanie mmoja kushuka, angalieni soko la mziki linaendaje. Diamond hataki kushindana na mtu, anataka kushindana na wa Nigeria. Ndio kiu yake, mmemsikia wenyewe. Ndio kiu yake wa Nigeria. Basi kubwa tu ni leo, topic yangu ya leo, wasishindane, washindanie mziki, waupambanie mziki uende mbali.
Watu wengi wamekuwa kama vile na kutokuamini kwamba unawezaje msanii akatoa video za nyimbo zote katika EP kwa siku moja na inakuwaje? Maana nahisi ni mara ya kwanza kwake kufanya hivyo.
Kupenda unachokifanya, kulijua soko la muziki linaendaje, alafu ujue Watanzania wanataka nini, soko la kimataifa linataka nini. Ukijua hivyo na ukipenda kazi yako, basi hakuna kinachoshinda. Hata ingekuwa video 50 unafanya.
Kuna moja ya posti ya Kwisa aliposti leo, aliposti kipindi cha Wazee wa Mbanga, and then kuna comment pale ambayo niliiona kutoka kwako kwamba uliuliza wako wapi. Je, kuna ugomvi wowote kati yako wewe na Mwijaku labda na Sudi Brown?
Hapana, Sudi mshikaji wangu naongea naye, Mwijaku mshikaji wangu naongea naye. Hii yote unavyoviona kwenye mitandao ya kijamii, tupo katika kutafuta riziki. So na sisi wote tunafanya vipindi vya umbea, kwa hiyo kila mtu anajinadi vile anavyotaka yeye kujinadi.
Unadhani lile dongo ambalo limeongelewa pale kwenye kile kipindi liliwagusa nyinyi direct?
Kwa caption mimi sikuangalia. Kwanza sijuage hata kama wanafanyaga kipindi cha umbea. Sisi tunajuaga tu sisi ndio tu ICU tupo kwenye kipindi cha umbea. Kwani kuna kipindi kingine cha umbea tena? Sijuagi, sijui mbanga, sijui vitu gani, sijuagi kama vipo. Ndio leo nimeona baada ya yule kupost. Kumbe bado anafanya kipindi cha umbea.
Unataka kuniambia hujawahi kuifuatilia au kuona labda wanavyoposti vitu vyao tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii?
Kufuatilia sijafuatilia toka Sudi ameacha Shirawadu, sijafuatilia, nikajuaga ameachaga. Ameachaga kabisa mambo. Kumbe anaendelea, ndio leo nimeona ana vipindi. Kwa hiyo imenifurahisha kuona mtu ambaye nilikuwa namfuatilia anaendelea na ile tasnia yake. So kwangu imeni surprise. Kwa hiyo ila ICU tabaki kwa ICU. Usifananishe na uchafu mwingine.
Unataka kutuambia Sudi ni mtu ambaye aliwahi kukuinspire wewe kuingia kwenye swala la umbea?
Sudi alikuwa mshikaji wangu. No, mimi umbea nimeanza zamani. Mimi nimeanza umbea na Sudi zamani kwenye mitandao, wakina enzi za usipojipanga nitakupanga. Unaijua peji ya kwanza ya nini, Dogi Master, kina Dogi Master, timu Wema wale wa kwanza. Mimi by the way nilikuwa timu Alikiba mwanzoni kabisa. Kabla hata Diamond hajaanza hii muziki. Nilikuwa timu Kiba. Kama ninavyoishi na Diamond nilikuwa naishi na familia kina Kiba. So kwa hiyo hao wanaokuja sasa hivi ni wageni, kwa wanaona vitu vipya. Kwa hiyo si vigeni kwangu.
Kilichosababisha Juma kuingia kwa Diamond baada kutoka kwa Alikiba ni nini?
Mimi napenda mtu mwenye swag. Napenda mtu, roho ya Diamond imenileta huku kwa sababu anapenda watu, mkarimu, ni mtu pia, binadamu. Nikisema mtu namaanisha.
Okay.
Issue ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na msemaji wa mwanamuziki, uwe kama wewe nani Juma Lokole, una kipi cha kucomment kuhusiana na hiyo issue?
Tumeona BASATA ametoa tamko kwamba Steve asitishe kile ambacho alikuwa akifanya. Ile ni serikali na inapotoa kauli, mimi nani nianze na mimi nisimame nipaze sauti. Nilikuwa team Tivu wake, BASATA amemstopisha, basi maisha mengine yaendelee.
Sasa wewe ulikuwa mtu wa kwanza kupublish kwamba kuwapa watu uhakika kwamba Diamond na Zuchu wapo on date na Diamond ameenda kutoa posa kwa kina Zuchu. Lakini muda baada ya siku kadhaa kupita imejulikana kwamba Diamond na Zuchu wana date, lakini si kwa ndoa wala kwa kutoa barua haijatolewa. Wewe Juma, ili unatuhakikishiaje na ulipatia wapi?
Nilisema Diamond na Zuchu wapo kwenye mahusiano. Sikusema Diamond na Zuchu wanaenda kuoana. Msininukuu vibaya. Wale wapo kwenye mahusiano, tena mahusiano heavyweight ndi kabisa, ile pika pakua toka niingie.
Na ndio maana sasa hivi tunaona video mbalimbali wakiposti wakiwa pamoja.
Sasa ndio raha mapenzi, Sheikh. Nataka nini tena?
Lakini kuna tetesi za ndani inasemekana kuwa ndoa tayari imefungwa, ila imefungwa ndoa ya kimya kimya.
Hakuna, hakuna. Diamond hawezi, sio chizi eti ndoa yake ya kwanza ajifiche fiche, anamuogopa nani? Alishawaga. Hawezi. Hakunaga ndoa, hawana ndoa yote.
Ndoa yao itakuwa lini?
Unaniuza mie tena.
Maana wewe ndio unatupa.
Juma, wewe ukiwa kama mpenzi wa EP ya Diamond Platnumz ambayo imetoka leo kuzinduliwa video zake, kuna ngoma moja ambayo inaitwa Nawaza. Diamond amejaribu kuzungumzia vitu ambavyo vimegusagusa baadhi ya vitu vya ukweli, lakini pia amesema kwamba hatoweza kuoa.
Mistari yake, nyimbo zake ni maneno tu. Kwa hiyo kuoa ataoa kwa sababu ni kijana bado.
Anaona bado kuna vitu hajamaliza yeye kama kijana, mziki unamdai, kwa hiyo itakapofika kipindi ataoa, yani haipingiki kuoa ataoa, lakini sisi sasa hivi hata sisi mashabiki hatumruhusu aoe sasa hivi.
Okay, tunaona kwenye show mbalimbali za Diamond wasanii wengi wanakuwepo, lakini Rayvanny hatujabahatika kumuona. Tukianza kwenye Mabandindindi hakuwepo, kwenye show ambayo ilikuwepo juzi ya uzinduzi wa 4 nao pia hakuwepo, hata leo hii hajakuwepo. Hii unaizungumziaje Rayvanny? Na zile tetesi zinazosemekana Rayvanny na bosi wake hawako sawa, wewe kama Juma unaizungumziaje?
Juzi mwenyewe Diamond alizungumza, alifanya interview, alimzungumzia Rayvanny. Rayvanny alirudi, alikuwa Paris na tumeona, si swala la kuuliza, maana sio umbea. Vitu vinafanya kwa vitendo. Alikuwa Paris, kafanya show Paris na Maruma, amemaliza, ameingia leo Dar es Salaam alfajiri, amebadilisha nguo. Hivi ninavyoongea Rayvanny ana show Dubai kesho.
Juma, mimi nataka nigusie hapo hapo kuhusiana na issue ya Rayvanny. Kulikuwa na sakata ambayo ilikuwa limeendelea hapa juzi kati kuhusiana na wewe na Rayvanny. Alikujia juu sana baada ya kauli yako kutoa kumtumia mama mzazi mwenzake Faima. Vipi kuhusiana ilishiaje na ilikuwaje kwa upande wako Juma?
Mimi msema kweli, uzuri nao familia yangu inajua kwamba mimi freezer langu aligandishi. Huwa anasema kweli. Nimegusa engo ambayo yeye binafsi kwa mtu sio yeye, ni mtu yoyote ukimgusia mtu wake wa karibu lazima mind kidogo. Ali mind, baadaye nimekaa nimeona mimi mind poa poa tu, pita huko nipite huko. Nikaona sisi familia moja, kwa nini tugombane? Kaona ameniposti na mimi nikariposti, maisha mengine yanaendelea, tunapiga story kawaida kwa sababu wanawake hawezi kugombanisha. Sisi bado tutabaki kuwa familia. Tunatengeneza nyumba moja.
Na Paula
Haba zito. Haba zito na Paula yuko hapa. Leo alikuwa aje hapa akisema amepata, tunajua ametoka safari upepo mchafu umempitia kidogo, kwa hiyo alikuwa hospitali. So yupo mpaka mwezi wa 8 amerudi kwa sababu wenzetu kule corona imepamba moto. Wamepewa likizo mpaka mwezi wa 8 wanasoma online.
Inasemekana Paula anataka kuhama chuo. Hii imekaaje?
Hami hawezi kuwa machuo. Hawezi kuwa machuo.
Lakini nasikia Bimdashi alikuwa Faima alikuwa anataka alichukue jimbo lake tena kwa mara nyingine.
Jimbo gani? Kisalamu, Dar es Salaam hii? Sasa lile ujuzi wa mtu. Akizidisha tamu atarudisha. Akachungwa, jimbo linaondoka kama kawaida. Kwa hiyo yeye na ujuzi wake tu.
Watu wanaizungumzia EP ya Diamond na wengi wanasema Diamond ameimba sana watu kwenye ile EP yake, ukizingatia kwenye
Kumuhendo mzee. Ameimba nani? Au Kiingereza hamjui?
ngoma ya Nawaza ameimba, kuna kipengele anachosema kweli mwanao ambaye unamlea ndio mtoto ambaye anakufanya sijui nini, kitu kama hicho. Yaani wengine wakaichukulia ile ni kama dongo ambalo amemrushia Harmonize kwa sababu Harmonize ametoka chini yake na sasa hivi watu wanamshindanisha kati yake yeye na Harmonize.
Who is Harmonize? Ni nani? Anajishughulisha na nini? Anajishughulisha nini? Anajishughulisha na nini?
Ni mwimbaji, msanii.
Ngoja nikujibu. Nikujibu. Unajua yani ngoja nimjibu swali lake ambayo yeye ametaka nilijibu kuhusu msanii wenu mnayemtaka mpaka nyinyi mnampromote, mnapendaga vitu viovu. Hajatajwa, anatamani kutajwa, hata kwenye interview anatamani kutajwa kwa sababu upepo wake ni Diamond. Yaani leo hii Diamond afumbe jicho, hiyo shughuli hana tena. Anatamani hata Diamond afanye chochote kile ili wajibishane, ili waende na upepo wake. So Diamond hawezi kumuongelea, siwezi kumuongelea, siwezi kumpa chance, siwezi kumuongelea kwa lolote lile, hata anye hapo Mlimani City katikati ya uwanja. Siwezi kumpa credit zangu. Kwa hiyo yeye afanye muziki wake na mashabiki wake, na sisi tufanye chetu tunachoweza. Wewe umeona kazungumziwa huko. Mtoto aliyomlea Diamond sikalelewa na Ruge, marehemu Ruge. Mbona Ruge katajwa mbona? Mtoto kawalea wangapi yeye? Kwa nini yeye, kwa nini asiwe Hanscana? Au asiwe Queen Darleen? Kwa nini mna target yeye? Najua ndio biashara na swali lako zuri kwa sababu limelenga kihela, ndio kazi ambazo tunafanya, lakini sio yeye. Wala siji proud yeye, si yeye.
Kwa hiyo Diamond hajamzungumzia kabisa.
Na wala kumgusia wala mwenzao hata wazo hana.
Na Juma unavyosema ni kwamba Diamond akifa Harmonize atakuwa hana soko.
My dear, so yeye tu. Diamond anakifumba jicho, Mungu amweke. Diamond anafumba jicho na Bongo Flava inakufa. Naongea mimi hapa.
Unaongea Juma.
Naongea mimi. Na so, yani akifumba jicho yule bwana, shughuli imeisha. Kanumba kafumba jicho, Bongo Movie wapi?
Hivi Juma, Nini upendagi kuweka mahusiano yako wazi, maana huwa unasumbua?
Nini sasa hivi we maisha yangu yenyewe mahusiano tosha. We mahusiano yangu yanakusaidia nini?
Jamani, Juma kesho anahitaji kipindi kesho asubuhi mapema sana.
Acha niongee nao bwana.
Aongee mapema.
Juma tulipata wasaa kuongea na Dr. Kumbuka, alikuwa mtu namba moja kuipiga vita EP ya Diamond Platnumz na kusema kwamba zote ni tenzi za rohoni. Wewe kuhusu
Cha unafiki acha uzandiki. Nilimsikia hajasema ipi mbaya, kasema na nyimbo yake aliyochagua na waza. Haya, unataka kusema lipi?
zilizobaki zote akasema ni tenzi za rohoni, haishindi albamu ya Alikiba.
Yeye kasema mtazamo wake, hata wewe una mtazamo wako pia. Kwani kuna ubaya?
Ila anamaanisha kwamba yani hajaikubali.
Yes, na mimi sijaikubali albamu ya Alikiba. Sasa kila mtu ana mtazamo wake, unatakaje?
Sasa inamaanisha kwamba yani kamaanisha ni mbaya zote.
Ehe, yeye mtazamo wake haumkatazi mtazamo wake, ndo alichoamua kusema. Nizungumzie nini sasa? Nimzungumzie mtu wakati katoa mtazamo wake, na mimi nasema albamu ya Alikiba mbaya. Si hivyo basi, simple tu. Ubaya upo wapi? Eh? Napenda utu, na ndio hiyo nyimbo moja ambayo imeibeba album nzima. Utu nyimbo.
Ulizeni mimi nimefika katikati hapa nitauliza nini?
Sikusikii? Jamani, kila kitu anachokipenda Diamond na mimi nipende jamani. Kawa mume wangu. Jamani, sasa mimi si binadamu najua kusikiza nyimbo nzuri. Utu.
Okay, Dr.
Nimemaliza maswali.
Kumbuka leo kuna video ambayo alipost akawa anasema wadada mwache kujitolea pesa kwa ajili sijui ya mahali, na wewe ambao umetoa pesa kwa ajili ya kununua pete sijui nini. Hii ya mahali inaonekana kama amemfumbia fumbo mwanamke ambaye amezaa naye Masha, kwa sababu kwa sasa hivi Masha anasema hajaolewa, wakati mwanzo alisema kuwa ameolewa na ana ndoa. Wewe unaizungumziaje?
Namzungumzia Kumbuka kwa sababu Kumbuka ndugu yangu, rafiki yangu, muda mwingi tunakuwa wote. Kumbuka ni mtu ambaye anatoaga misemo ya hapa na pale. Hajamlenga mtu, hajamlenga Masha mzazi mwenzie, hajamlenga mtu yote. Kumbuka huaga akikaa anaangalia dunia inaendaje. So anaongea kile ambacho dunia inataka ifahamu. Kwa hiyo hajamlenga Masha, hajamlenga mtu yoyote.
Zile posti za leo hazijamhusu mtu.
Yaani Kumbuka akikaaga tu analaga hivi anawaza, leo nije na lipi? Aha, leo ufagizi wa barabara, basi atatunga mambo yake, maneno yake kuhusu barabara, hivyo maisha yanaendelea. Kwa hiyo hajamlenga mtu yoyote.